Ongelea vitu vichache vinavyoweza kukufanya ukaishi maisha marefu, vinavyoweza kukufanya ukaishi maisha marefu. Kila mtu duniani anapenda kuishi maisha marefu. Mimi mchungaji wenu ninapenda kuishi maisha marefu, na wewe pia unapenda kuishi maisha marefu, lakini kuna vitu ambavyo vinazuia watu wasiwe na maisha marefu. Kuna vitu ambavyo vinawasababisha watu wapunguzwe maisha yao, wapunguzwe siku zao, wapunguzwe maisha yao. Lakini sisi tumegundua siri ya kwamba kumbe kuna maisha marefu na Mungu ametutabiria tuishi maisha marefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amependa tuishi maisha marefu. Mungu anataka tuone vizazi vingine. Mimi hapa napenda nije niwaona kina babu wa Emau. Nataka nije nione Emau, yani kama Yesu arudi, Emau aoe, azae watoto, watoto wake mimi waje nije niwaone. Sio nianze kusema kwa kuwa Emau yupo basi mimi nianze kuwa no, siagi. Jamani, mimi siagi katika jina la Yesu. Na wewe pia usiage. Wala usiseme wanangu nikifa sijui muendage wapi. Hamna kufa hapa. Wote tunatakiwa tuishi. Sasa ili tuishi lazima tujifunze siri kadhaa zinazoweza kutufanya tukaishi maisha marefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, kitabu cha Petro sura ya 3 mstari wa 10. Nataka tusomage mapema. Sihitaji kuvukaga saa 7, lakini inawezekana nikavuka dakika 2-3. Petro ya kwanza, Joli nisomee sura ya 3 mstari wa 10. Petro ya kwanza sura ya 3 na mstari wa 10. Biblia inasemaje?
Kwa maana atakaye kupenda maisha,
Kwa maana atakaye kupenda maisha
na kuona siku njema,
na kuona siku njema,
auzuie ulimi wake usinene mabaya,
auzuie ulimi wake usinene mabaya,
na midomo yake isiseme hila,
na midomo yake isiwe na hila. Unataka kupenda, unapenda maisha na unataka kuwa na maisha marefu, na maisha yanakuja baada ya kuiona siku. Yaani unapokuwa umeamka unaiona siku hii ndio inatengeneza maisha yako. Na Biblia inasema yeyote anayependa kuona maisha na kuiona siku njema auzuie ulimi wake usinene mabaya. Lakini sio kuzuia ulimi wako kunena mabaya, lakini bado unatakiwa midomo yako isiwe na hila. Midomo yako isinene hila. Midomo yako isichezeshe kwa hila. Kinachopunguza maisha ya watu ni maneno mabaya. Kinachopunguza maisha ya watu, siku za watu, ni kauli mbaya kwenye ulimi. Ndicho kinachopunguza maisha ya watu.